Ulipoinuka kwenye kiti cha rehema na Baba utukufu, ninakushukuru. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya Jumanne ya leo ambayo Bwana umeifanya kwa utukufu wako, ili Mungu tukaweze kukutukuza na kulitumikia kusudi lako. Mimi ninasema asante kwa jinsi ambavyo mkono wako wa neema umeendelea kutembea katikati yetu Jehova, na ndio maana umeendelea kutusaidia kuwa hivi tulivyo. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kanisa na liseme sasa. Ninakushukuru sana Mungu wa mbinguni ambaye umetupigania kwa namna ya kipekee, umetushindia, umetuonekania katika mambo yote. Tumeuona mkono wako wenye nguvu ambao umetufadhili kwa namna ya kipekee. Tumeona matendo yako makuu Baba, tunapoenda kufikia ukingoni kabisa mwa mwezi huu wa 12 na ukingoni kabisa mwa mwaka huu 2023, tumeyaona matendo yako makuu Baba. Tumeziona fadhili zako zikitembea katikati yetu. Tumekuona Mungu ukiokoa. Tumekuona Mungu ukitusamehe uovu, makosa na dhambi. Tumekuona Mungu. Na sisi tuna kila sababu ya kulihimidi jina lako. Tuna kila sababu ya kukutukuza Mungu wa miungu. Tuna kila sababu ya kulihimidi jina lako, maana ndiwe Mungu ambaye umekuwa ukitenda mambo makubwa na ya ajabu katikati yetu. Na sisi tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema hii ambayo Bwana umekuwa ukitenda katikati yetu. Basi uinuliwe Mungu wetu na Baba yetu, wewe ambaye unatuwazia mawazo yaliyo mema, wewe ambaye unatuwazia mawazo mazuri, mawazo ya kutupa tumaini katikati ya nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Mungu wetu tunakushukuru sana. Ndiwe Mungu ambaye umekuwa ukitenda kazi katikati yetu tunapoendelea kutembea katika mwaka huu 2023. Tumekuona Mungu ukitufadhili, tumekuona Mungu ukitushindia, tumekuona Mungu ukitufariji, tumekuona Mungu ukitusamehe, tumekuona Mungu ukitutendea mambo makubwa na ya ajabu katikati yetu. Na sisi tuna kila sababu ya kukushukuru Bwana. Tuna kila sababu ya kulihimidi jina lako, maana wewe ndiye Mungu ambaye umekuwa ukitenda katikati yetu. Basi pokea sifa, heshima na utukufu Mungu, kwa sababu ya neema na nguvu yako ambayo inatenda kazi juu yetu. Utukuzwe Mungu wangu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Asante, maana hata sasa wewe umekuwa Ebeneza. Katika siku ya 35 ya mfululizo wa maombi yetu haya kinabii leo, tunaendelea kuona fadhili zako Baba zikiwa juu yetu. Tunaendelea kuiona nguvu yako Mungu ikiwa juu yetu. Tunaendelea kuona matendo yako makuu Mungu katikati yetu. Tumekuona Mungu ukitusamehe uovu, makosa na dhambi. Tumekuona Mungu ukituponya. Tumekuona Mungu ukiturehemu. Tumekuona Mungu ukitujalia neema ya kufanya mambo makubwa na ya ajabu katikati yetu. Hivyo tuna kila sababu ya kukurudishia Mungu wetu sifa, heshima na utukufu. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu. Asante kwa ajili ya majira haya na wakati huu tena unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii tena. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru sana, maana ndiyo Mungu ambaye umekuwa ukitenda kazi katikati yetu, umeendelea kutupigania, umeendelea kutuonekania, umeendelea kutufadhili, umeendelea Mungu kutufunika na nguvu yako, na hivyo tuna kila sababu ya kulihimidi jina lako. Peke yako Mungu utabaki kuinuliwa katikati yetu. Tuseme nini Mungu juu ya hayo? Ukiwa upande wetu, ni nani aliyekuwa juu yetu? Tunakushukuru Mungu wa rehema zote. Majira haya ninaomba Roho Mtakatifu katusemeshe neno lako la kinabii, ili Mungu tukaweze kuponywa tena. Karibu Roho Mtakatifu, neno lako li hai, neno lako lina nguvu, neno lako ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Na mimi ninakushukuru Mungu wa neema yote ambayo umeendelea kufanya kazi katikati yetu. Naomba Roho Mtakatifu ukatujalie neema ya kupokea kitu kutoka kwako majira haya na wakati huu. Karibu Mungu, sisi tuko tayari kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo ameendelea kutufadhili hata kutujalia neema siku nzuri ya Jumanne ya leo, tukaendelea kutafuta uso wa Mungu. Namshukuru sana huyu Mungu wa mbinguni ambaye ameendelea kufanya katikati yetu. Lakini kipekee kabisa ninapenda kumtukuza Mungu ambaye ameendelea kuambatana nasi kwenye mfululizo wa maombi haya siku 40, na kwa kweli tumemwona Mungu akitenda mambo makubwa, na ninakuona ukienda kumaliza kwa ushindi, ninakuona ukienda kutembea kwa ushindi kabisa. Ninaamini watu ambao wameweza kushiriki kwenye maombi haya kwa namna ambavyo Mungu amewajalia neema, ndani yao wana neno la ushindi, ndani yao wana neno la ushindi kwa ajili ya kumaliza maombi haya. Mimi ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa kweli amenijalia neema kwa uaminifu kabisa kuweza kuambatana na wewe katika maombi haya, na kwa kweli ninamtukuza Mungu wa mbinguni ambaye ametujalia neema hii. Lakini leo ninataka niendelee kukufundisha. Nimekuwa nikizungumza na wewe kwa habari ya agano. Nimekuwa tukijifunza namna ambavyo Mungu alinijalia neema ya kujifunza kutoka kwake tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2018, lakini pia na ile tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018 Mungu alipokuwa ananifundisha kwa habari ya agano. Nilizungumza jana kwamba moja ya ujumbe ambao Mungu alinijulisha kwamba agano huwa linatunzwa, agano huwa linaheshimiwa. Tuliangalia kwa upande wake. Jambo la pili ambalo Mungu aliniambia tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018, aliniambia agano lolote huwa linabebwa. Agano lolote huwa linabebwa. Linabebwa namna gani? Katika agano la kale, sanduku la agano lilibebwa, na agano lolote ambalo Mungu aliagana na wanadamu walilibeba wanadamu. Ngoja nikueleze kidogo mfano wa sanduku la agano. Hesabu sura 10 mstari wa 33 na wa 34 anasema, basi wakasafiri kutoka kwenye mlima wa Bwana safari ya siku 3, na sanduku la agano la Bwana likatangulia mbele yao mwendo wa siku 3, ili kuwatafutia mahali pa kupumzika. Na wingu la Bwana lilikuwa juu yao mchana hapo waliposafiri kwenda mbele kutoka kambini. Mpendwa mwana wa Mungu, kanisa la kwanza la kale walilibeba sanduku la agano la Mungu. Kila mahali walipokwenda walilibeba. Hii ni dhahiri kwamba agano lazima libebwe. Sanduku la agano ambalo hawa ndugu zetu walilibeba, ndani yake kulikuwa na zile mbao zilizokuwa na agano na amri. Zile amri lilikuwa ni agano kati ya Mungu na kanisa. Lilikuwa ni agano tu. Mungu anasema ametupa hizi amri kama agano. Kwa zile amri zilikuwa zimewekwa ndani kwenye ile sanduku la agano, walilazimika kulibeba sanduku la agano. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu alinisemesha ujumbe huu kwamba agano huwa linabebwa. Israeli walipoacha kulibeba sanduku la agano walipigwa. Kila mahali walipoliacha kulibeba sanduku la agano walipigwa. Ninakwambia ukiacha kulibeba agano utapata hasara kubwa sana. Wakati wowote katika mwaka 2024 ukiacha kulibeba agano, tegemea hasara kubwa, tegemea utapigwa, tegemea utapata hasara. Hesabu sura 14 mstari wa 44 na 45, Biblia inasema, lakini walithubutu kukwea mlimani hata kileleni, ila sanduku la agano la Bwana halikutoka humo malangoni, wala Musa hakutoka. Ndipo Mwamaleki na Mkanaani waliokuwa huko mlimani wakateremka, wakawapiga na kuangusha hata kufifia kufikiria kule Horma. Sikiliza, tusipolibeba sanduku la agano tutapata hasara. Kila mahali sanduku la agano lilipoenda, Israeli alifanyika kuwa baraka. Kila mahali sanduku la agano lilipoenda, watakatifu walipopigana, ndugu walishinda, walishinda. Lakini walipoliacha sanduku la agano walipata hasara. Unajua, sanduku la agano leo ni kama mioyo yetu. Mioyo yetu imebeba amri za Mungu, imembeba Mungu. Tukipuuza mioyo yetu, kwa maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sikiliza, lazima agano tulibebe, lazima agano tulibebe, lazima agano tulibebe. Na Walawi waliagizwa kulibeba sanduku la agano, waliagizwa kulibeba sanduku la agano kwenye Kumbukumbu la Torati sura 10 mstari wa 8, Biblia inasema, na wakati huo Bwana alitenga kabila ya Lawi ili walichukue lile sanduku la agano la Bwana, wasimame mbele ya Bwana kwa kumtumikia na kuwabarikia watu kwa jina lake. Hata hivyo, ulikuwa ni wajibu kwa ajili ya kabila la Lawi kwamba lazima walibebe sanduku la agano. Na unajua Walawi wa leo ni mimi na wewe tuliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sisi ni Walawi wa Agano Jipya. Tunapaswa kulibeba agano la Mungu. Tunapaswa kutembea tukiwa tumelibeba agano la Mungu katika maisha yetu kumtumikia Mungu hapa duniani. Tunapaswa kulibeba sanduku hili la agano. Tunapaswa kulibeba, mpendwa wangu, tunapaswa kulibeba na kutembea nalo ili baraka ziweze kuonekana katikati ya maisha yetu. Lazima tulibebe sanduku la agano la Bwana. Ukisoma Yoshua sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 17, Biblia inasema, neno la Mungu linasema, Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku 3, maakida wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake. Msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hiyo bado. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano, mkavuke mbele yao watu. Wakaliinua sanduku la agano, wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Nawe uamuru hao makuhani walichukua sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katika Yordani. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njoni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirgashi na Mwamori na Myebusi. Tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa hapo nyayo za makuhani wachukualo sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani walipolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao walipolichukua hilo sanduku, waliposimama Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku iliposimama zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka kama chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu Sarethani, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa. Watu wakavuka kukabili Yeriko, na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Mungu alipata kusema nami ujumbe huu kwamba agano lazima libebwe, lazima libebwe. Kama unataka kutembea katika baraka, Katika mwaka, jifunze kulibeba agano. Kama unatamani kuona mkono wa Mungu ukikutendea ishara, miujiza na maajabu, tembea kwenye agano. Kama unataka kuona utukufu wa Mungu ukitembea vizuri na wewe, jifunze kubeba agano la kumtumikia Mungu kwenye maisha yako. Israeli walipokuwa wamepigana vita, wametembea huku na kule, wamebakiza sehemu ndogo sana ya kumiliki mji wa Kanaani. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliamua kuwatendea muujiza. Wakati huo mtumishi wake Musa akiwa amekwisha kufariki, Mungu akaamua kutenda muujiza kupitia mtumishi wake Yoshua, akafanya muujiza. Unajua Mungu ni Mungu wa miujiza, mpendwa wangu. Na mimi ninakuomba kwamba Mungu akakutendea muujiza hasa katika mwaka 2024 ulioko mbele yetu. Ninakuombea kwamba Mungu akakutendea muujiza, mpendwa wangu. Ninakuombea Mungu akakutendea muujiza mkuu. Ukaona matendo makuu ya Mungu yasiyokuwa ya kawaida. Biblia inasema Israeli walipokuwa wanavuka katika mto Yordani kuendelea kuumiliki ile Kanaani, Biblia inasema Mungu aliamua kuwafanyia muujiza. Kama ule muujiza kwenye bahari ya Shamu, Musa aliponyosha fimbo, bahari ya Shamu ikapasuka mara mbili, Israeli akapita. Ndio muujiza ule ule Mungu anaufanya juu ya Yoshua kwa wana wa Israeli. Na kwa nini anafanya hivi? Mungu anatoa tamko akisema anafanya hivi kwa sababu anataka kumtukuza mtumishi wake Musa. Anataka kumtukuza mtumishi wake Yoshua. Anataka kuliinua jina lake ndani ya mtumishi wake Yoshua. Anataka kuwaonyesha watu kwamba yuko pamoja na Yoshua. Kwa unaweza ukaona mpendwa wangu, miujiza sio kwamba inatuokoa, lakini inatuonyesha ishara kama Mungu yuko pamoja nasi. Okay, kwa hiyo utaweza ukanielewa kwamba Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatenda ishara, miujiza na maajabu. Mungu wetu ni Mungu ambaye anafanya vitu vikubwa visivyokuwa vya kawaida. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaruhusu miujiza kutaka kujitukuza katikati ya mazingira, lakini pia kutaka kuonyesha ishara ya kwamba yeye yuko pamoja nasi, ya kwamba yeye anajidhihirisha katikati yetu. Huyu ni Mungu wa ishara, miujiza na maajabu. Ndio maana ni ombi letu kwamba kila wakati tutamani kutembea katika ishara, miujiza na maajabu. Hili linaweza likawa ni ombi lako pia. Kila siku unapoamka asubuhi, hebu mwambie Mungu, leo ni Jumanne ya ishara, miujiza na maajabu. Leo ni Jumanne ya matendo yako makuu. Leo ni Jumanne ya uponyaji wako. Leo ni Jumanne ya Mungu kwenda kunishangaza tena. Mwambie Mungu naye ataenda kufanya. Sikiliza, Mungu wetu ni Mungu wa ishara, na anasema kwamba lazima tulibebe agano. Tunapolibeba agano hili, kuna muujiza Mungu lazima atafanya. Tunapolibeba agano hili, kuna udhihirisho wa ishara, miujiza na maajabu Mungu anaofanya. Na Mungu anaamua kuonyesha muujiza kwa ajili ya Israeli. Anaamua kuyasimamisha maji kama kichuguu, maji ya mto Yordan. Mto Yordan ni mmoja wa mto ambao ulikuwa unasifika kweli kweli, ulikuwa ni mmoja mto mkubwa. Unajua hata watu walienda kubatizwa kwenye ule mto. Sikiliza, Mungu anataka kuonyesha ishara, miujiza na maajabu kama sehemu ya matendo yake makuu ambayo anafanya katika maisha yetu. Dhamira yake ni nini? Ajitukuze yeye katikati yetu. Dhamira yake ni nini? Ainue imani zetu ndani yake. Dhamira yake ni nini? Mungu anataka kujitukuza katikati ya wanadamu. Kwa hiyo anafanya muujiza huu, anafanya muujiza katika kanisa la hili la Israeli. Na Israeli wanaelewa kwamba Mungu yuko na mtumishi wake Yoshua, maana Yoshua alikuwa ndo amekabidhiwa mikoba na mtumishi wa Mungu Musa. Kwa hiyo kulihitajika kumthibitisha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Kulihitajika kumthibitisha, pamoja na kwamba Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Kila wakati alitenda kazi. Kila wakati Musa alimtuma Yoshua, nenda ukapigana na Waamaleki, nenda ukafanye hiki na kile, nifanyie hiki. Unakumbuka hata walipokuwa wanapigana ni Yoshua nadhani, sijui Kalebu au ni nani, walitegemeza mikono ya Musa, na walipoitegemeza mikono ya Musa ndipo Israeli iliposhinda. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, agano linahitaji kubebwa. Agano ambalo tunaenda kuliweka mbele za Mungu linahitaji kubebwa. Lazima tulibebe hili agano, lazima tulibebe kumdhihirisha huyu Mungu tunayemtumikia, lazima tulibebe. Tukilibeba agano hili, ninakwambia kuna miujiza mikubwa sana Mungu anaenda kutenda katikati yetu katika mwaka 2024. Kuna miujiza Mungu anaenda kutenda, lakini lazima sisi tuchukue hatua ya kutembea na Mungu. Lazima tuchukue hatua ya kumfuata Yesu. Lazima tuubebe msalaba wetu na kujikana sisi wenyewe. Anasema yeye ambaye hawezi akabeba msalaba wake na kunifuata hafai katika ufalme wa Mungu. Tunahitaji kubeba msalaba wetu tumfuate Kristo. Tunahitaji kubeba msalaba yetu tukamdhihirisha huyu Yesu. Lile neno la msalaba ambalo wengine wanaliona kama upuuzi, tunaenda kulidhihirisha kwa sababu sisi tunafahamu ya kwamba hili neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa lazima tulibebe agano, tukamdhihirisha Mungu ya kwamba yeye ni Mungu anayetenda miujiza, tukamdhihirisha huyu Mungu, tukamdhihirisha huyu Kristo. Kwa lazima tulibebe agano, lazima tulibebe agano kama sehemu ya pili ya jambo ambalo Mungu alinijalia neema kulisemesha. Jambo la kwanza nimekwambia, Mungu alisema nami kwamba agano linaheshimiwa, agano huwa linatunzwa. Lakini jambo la pili ambalo Bwana alisema nami, alisema agano lazima libebwe. Lazima tubebe agano ambalo tunaenda kumtumikia Mungu. Lazima tulibebe, tukamdhihirisha huyu Mungu, tukamwonyesha huyu Mungu ya kwamba yeye ni Mungu anayetenda kazi katikati yetu. Kwa hiyo lazima tulibebe agano, lazima tulibebe agano. Anza kujifunza kulibeba agano katika mwaka 2024. Anza kujifunza kulibeba agano mwanangu, anza kujifunza kulibeba agano. Utaona baraka za agano katika maisha yako, utaona baraka za agano zikitiririka kwenye maisha yako, utaziona baraka za agano zikijidhihirisha kwenye maisha yako. Kwa hili ni ombi langu kwamba tukamwambia Mungu atusaidie kukaa ndani ya agano. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu kusema nasi tena leo. Liko agano uliloagana nasi Bwana. Hata pia Mungu mbele yetu tunapoenda kumaliza mwaka huu, tunajipanga tena kuweka agano la kukutumikia wewe. Hatutamani Mungu tutembee tuziache baraka za agano. Tunatamani kutembea kwenye baraka za agano, hasa katika mwaka ulioko mbele yetu. Tunatamani tutembee kwenye agano la kukutumikia Mungu, tukikudhihirisha kwa matendo yako makuu. Tunatamani Mungu tukaweke agano hili. Naomba Roho Mtakatifu ukatusaidie. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatuwezeshe tuweze Mungu kuweka agano hili na tukakae ndani ya agano, tulibebe hili agano, tuliombea agano, tutembee katika baraka zake. Naomba Roho Mtakatifu, Mungu wangu ninayekutumikia, ukapate kutusaidia kwa ajili ya jambo hili. Msaidie kila mmoja wako ambaye amesikia na kupokea neno hili. Naomba Roho Mtakatifu ukamuimarishe, asiwepo adui wa kuiba agano hili, asiwepo adui wa kuiba neno hili, asiwepo adui wa kupanda magugu katikati yetu. Naomba Roho Mtakatifu ukapate kutusaidia. Hivyo ninaomba neema yako hata kwa ajili ya siku nzuri ya Jumanne leo. Nenda pamoja na watoto wako wa kike na wa kiume, walinde, wafadhili, wajalie neema kuwa salama. Damu yako mwana-kondoo iwatamie. Endelea kutupigania Mungu, ukitusaidia kwa ajili ya majukumu yote yaliyoko mbele yetu Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kutusaidia. Basi utukuzwe Mungu, aweze kufanya mambo makubwa na ajabu kuliko yale tuyaombayo, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako inayotenda kazi Mungu juu yetu, katika jina la Yesu Kristo. Nami ninaharibu kila vikwazo vilivyojipanga kwa ajili yetu Jumanne ya leo, ninaharibu kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kutusaidia kutembea katika kusudi lako tena kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Ninaomba Baba, mafanikio yakawe juu ya mtoto wako huyu, mpe neema kufanikiwa katika mambo yote, mpe neema Mungu kufanikiwa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufanikishe kwa ajili ya siku nzuri ya Jumanne ya leo, ukatupe mkate wetu wa Jumanne ya leo, ukaturidhie Baba kwa ajili ya majukumu yote tulionayo. Wewe Mungu ukapate kutukuzwa katikati yetu, na mimi ninakushukuru Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tembea nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikushukuru sana kwa jinsi ambavyo tumeendelea kuambatana pamoja katika mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii. Leo ni siku yetu ya 35, hatuchoki, hatulegei, haturudi nyuma. Mungu akupe kusonga mbele. Mungu wa mbinguni akupe neema kusonga mbele. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida shagirimu. 0758443873. Mungu awabariki.
Mtakatifu.